Karibuni katika darasa letu la kwanza la fighting technique la karate ambalo linaongozwa na Sempai Burhan. Video hii imekosa sauti, kwa hiyo tunaijalizia hapa juu. Hapa ni lengo kwamba tumeanza darasa letu la kwanza na tunatumia hicho kijiti. Hicho kijiti ambacho kuna aina mbili tatu, kwamba kuna kilo 1, 2, 3 mpaka 4. Hiyo inakuwa uzito kidogo, ambalo hilo natumia kwa kukandia mwili, kugonga ugoko, mikono kukaza, hata vijimbi pia vile vile. Anza kutumia kwa kukanda kwenye ugoko, na hilo linakuwa zoezi la kila siku, sio siku moja. Kwa wanafunzi hapo kwenye YouTube ambayo tunaonyesha ile mifano tu, lakini unakuwa unakanda ugoko hivyo, nafanya nasema unafanya kwa chapati au unapiga chapati. Naona unakanda ugoko hivi kwa hali hapo, baadaye mguu unauweka bapa, unapiga ugoko kwa ndani. Unapiga ugoko kwa ndani kama hivyo inavyoonekana hapo. Picha kidogo imesita, lakini unapiga ugoko hiyo, unapiga chapati daily. Sasa hapo unakuwa unazidisha uzito na unafanya kidogo dogo vile kwa wale watu wapya, kwa wanafunzi wapya unaweza kuwakanda. Hiyo ni ambayo inakuwa kila siku. Hicho kijiti baadaye mnakuwa unakidondosha hapo baadaye, kuna futi 1 unakiachia, kuna kuachia futi 2. Kwa hiyo hayo madarasa mbele ndio kuangalia, lakini hapo ni mwanzo jinsi gani unawakanda. Kwenye YouTube umekanda tu kidogo dogo basi, lakini hiyo inakuwa unakanda pengine si chini ya dakika 5 nzima au 3 unamkanda mtu mmoja. Ugoko. Hiyo inakuwa mazoezi ya kila siku. Hapo ni tunaonyesha kidogo tu, lakini kwa mazoezi ya kila siku. Na vile vile unafanya mazoezi ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, miguu kwa ugoko, mikono ugoko, kama hivyo, kama inavyoonekana. Na kitu kingine pia vile vile unaweza kushindilia kwa nguvu, kwamba vile utashazoea huko mbele. Unashindilia kwa nguvu ugoko, unakuwa unaukanda sana. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, just unakanda mikono hivyo. Wakati kwenye unakiona hapo, lakini unaona kama ni chepesi, lakini kina kilo kama 2. Kwa hiyo hizo kilo 2 ukizirusha sana, zikija mkononi kwako na kijiti hicho, alafu unagonga ugoko, unagonga mikono mbele nyuma, unakipeta kama hivyo. Na vijiti inakuwa kama kwa chuoni viko viwili vitatu mpaka vinne, inategemea na watu, idadi ya watu mnakuwa mnapokezana. Kwa hiyo hapo tuchizame inavyokuwa. Pia mnarushiana kwa mbali, au pia unakipiga kwa nguvu. Utaona hiyo. Tunaenda section nyingine ambayo unakirusha, unapiga mikono kwa nguvu, yani unakitolea kama hivyo, unakitolea mikono kwa chini kwa nguvu. Ushaona? Ushaona? Unapokeza. Ushaona? Poa. Unapokezana wakati unapomrushia mwenzako, unakishindua mikono, unakipokea. Mikono inaleta maumivu, mikono italeta maumivu sana, lakini kwa kuanzia na kuwa iko hivyo. Vile vile nyingine unafanya hiyo kushtua kwa nguvu. Unashtua kwa nguvu. Unaonyesha kwamba unapiga, unazungusha mkono. Moja ukipiga hapa, ya pili unazungusha mikono. Unapika, unaweka juu vile vile. Hiyo hapo unatakiwa ukipige mikono wako unagonga hilo Gongo. Unaona? Hata likianguka hamna tabu. Hichi unatakiwa unakirejesha. Hii ni stage ya kwanza labda au tuseme ya pili, kutoka kuna ugoko unakuja zetu katika mikono. Lakini hili linakuwa ni zoezi la kila siku, sio kazi ya siku moja ukasema basi, na kwa kazi ya kila siku mpaka mikono inakomaa, mpaka ugoko unakomaa, halafu unakuja zako katika shughuli zetu nyingine. Kwa hiyo hapo una maana unashtua kwa nguvu mikono. Unaona? Sasa hiyo unakomaza mwili. Pia usisahau tena, nazungumzia hii inakuwa ni kazi ya kila siku. Mnaanzia na kijiti, halafu ndipo unafanya shughuli zenu nyingine, mazoezi mengine. Mfano. Pia vile vile unaweza kutumia kwa miguu, utaweza kuona huko mbele ugoko, unapiga kwenye ugoko, unarusha mikononi, mnarushiana, yani mnakuwa mnacheza kijiti na kwa kama ni mpira hicho, ikiwa volleyball ama football, mnacheza kwa mikono mpaka mikono miguu inakomaa.